Watu wa Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa na rais kwa sababu ya ile maneno ambayo imefanyika hapa usiku, na kwanza nilete pole za rais wetu William Ruto. Amehuzunika sana na ako na kongamano la kitaifa na marais kutoka barani Afrika ambaye naongea mambo ya uchumi, na akaniambia nifike hapa kwanza niseme pole kwa yale maafa ambayo tumepata, kwa wale ambayo wamejeruhiwa na wengine wamepotea. Kwa hivyo watu ya Mai Mahiu, watu wa pale Kijabe, kama serikali yetu ambaye mlituchagua, tumekuja kusema pole na pia kuja kujaribu kusaidia pahali tutaweza. Umepokea pole zetu. Ya pili ni kwamba hii jambo ya mafuriko ni mambo mzito, na mimi naomba wananchi wote hii maneno tuichukue seriously. Wale ambaye wako pahali ambaye inajulikana tunakuaga na shida ya maji, tafadhali tunaomba nyinyi mkubali mwito wa serikali tuweze kutoka pale, kwa sababu tunaweza poteza maisha. Tumepoteza tayari, ile mili imepatikana zaidi 45, na kungali watu karibu 40 ambaye wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana katika nchi letu la Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba our people, tafadhali, madriver wa malori, wa matatu, wa bodaboda, please don't dare nature, kwa sababu mimi naona na ninasikia huzuni sana. Watu wakitembea wanakuta pahali maji iko na fujo, inatembea ikiwa na fujo mingi sana. Wagari wanaelekeza ngari huko ndani, imebeba watu, wanasombwa na maji, wanapotesha maisha yao, wanawacha familia zao zikiumia. Hata kama wewe ni kijana na unaona uko na umaarufu sana, ujue uko na bibi na uko na watoto, na yule bibi na wale watoto wanakuhitaji. Kwa hivyo mimi naomba watu wetu, tafadhali tukubali kufuata maagizo ya serikali. Ukielezwa na maofisa wetu wa administration, maofisa wetu wa polisi, machifu wetu, ma assistant chief wetu, wakueleze hapa iko hatari, tafadhali tukubali kuondoka. Tutafanya hivyo watu wetu? Eh? Niguo andũ aitũ? Niguo? Nĩ mũgũkĩenda tũgĩthirĩre gũkũ na mbura ĩno ma? Ithuĩ tũtikĩrĩ na atumia na ciana. Nĩ tũtige kũng'ang'ana na maĩ maya. Maĩ maya mena bunjo mũingĩ mũno, nĩguo? Na tũtihotana na bunjo ya maĩ. Mũndũ emenyerere tondũ wĩna family, wĩna twana tũrakũbatara, wĩna mũtumia ũrakũbatara, wĩna mũthuri ũrakũbatara, we ndereba wĩna ngari ũhetwo wĩra, tiga kũng'ang'ana na maĩ, rekei twĩmenyerere. Tumekuja hapa na waziri wa barabara na hii kazi inaendelea, matinga imefika na hii maneno itarekebishwa ndio tuweze kufungua barabara. Tumekuja hapa na gavana wetu Susan Kihika akuje afanye mipango ya chakula, ya matibabu na kusaidia wale ambayo wako na shida. Tuko na MCA wetu hapa, nampongeza, alifika hapa karibu saa 9. Mheshimiwa, that is why you are elected by watu ya Mai Mahiu, ni kushughulikia watu wako wakati wa shida. Tuko na mheshimiwa hapa Jane Kihara, alifika hapa saa 12 hadi aliniamusha kuniambia tumepata shida. Kwa hivyo mimi nataka nipongeze viongozi. Tuko na women rep ya Kiambu, Wamuratha ako hapa. Tulikuwa hapa na governor wa Kiambu kwa sababu hii shida imeanza Kijabe. Na kwa hivyo tunataka tuambie viongozi wetu pongezi. Maofisa wetu wa usalama, ma chiefs, assistant chiefs, nataka nipongeze nyinyi sana. Vijana wetu wa NYS ambayo wameng'ang'ana. Wale watu wote volunteers mumejitolea, tunasema asante sana. Tuko na kila mtu hapa anajaribu kuokoa maisha na kujaribu kusaidia, na nafikiri tutasaidiana. Kwa hivyo tumekuja pia kuleta usaidizi kwa ile primary school. Watu wale wako katika area ambaye tunaona tunaweza kuwa na shida watasonga hapo.
Tumekuja na mattresses karibu 1000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula, na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia mpaka tuone ya kwamba hatupotezi maisha na tumelinda watu wetu, tukifikiria tutafanya namna gani. Na hili shida limekuja ni ile inaitwa natural calamity, sio serikali imesababisha, sio chief, sio wewe. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliomba Mungu atusaidie mvua ya kuzalisha chakula, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie mvua nzuri ile ya kuzalisha chakula. Tunamuomba hii mvua ya kuua watu wetu, ya kubeba watu wetu, ya kusafirisha watu wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee, atupatie mvua nzuri. Nitwarekanira ũguo andũ aitũ? Eh? Tuoka kũmũrora tondũ mũrĩ andũ aitũ. Rĩrĩa mwĩna thĩna ona ithuĩ twĩna thĩna. Na niĩ ndĩ mũtongoria wanyu ndingĩkoma mwĩna thĩna ũrĩa mwĩnaguo. Na ndĩ gũkũ nĩgetha tũbange mĩbango na gavana na maminista maitũ na MP na andũ othe, tũtige tuona andũ aitũ nĩ maikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũgũteithania kahinda gaka ka thĩna. Na tuoka na ngacibũ kũmũgiria maithori, tondũ ona inyuĩ rĩrĩa twarĩ na thĩna twakaya nĩ mwatwĩtĩkire. Kana mũtiatwĩtĩkire? Ithe mũtiatwĩtĩkire rũcinĩ tene? Rĩu na ithuĩ tuoka rĩrĩa mwĩna thĩna mwakaya tuoka kũmũnyitĩrĩra, tondũ nĩguo kwagĩrĩire, tondũ wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Ũguo na inyuĩ rĩrĩa mũrathĩnĩka, na nĩkĩo President witũ William Ruto na nĩguo amwendete anjĩra njũke ndĩmwĩre pole, na njĩra njũke gũkũ na maminista aya na governor, tuhakikishie andũ aitũ nĩ mamenyererwo na nĩ mateithio na nĩ matangĩkĩrwo na nĩ maikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa hivyo mimi nikimalizia tu ndio nipatie governor na MP waseme jambo na Waziri Kipchumba Murkomen. Tafadhali, wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremke huku pahali tuko. Hakuna haja mungoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Na kwa hivyo tafadhali watu wetu namuomba, usigojee tabu ikute wewe kwa nyumba. Wacha tusonge ile pahali tunaona hakuna hatari. Hakuna haja ungojee kitu ambaye hujui itakuja imekaa na njia gani. Lazima tusaidiane. Tafadhali watu wetu namuomba kwa heshima na kumnyenyekea. Nyinyi ndio mmetuajiri sisi kazi, tusaidie nyinyi. Nyinyi mkipata shida tumepata shida. Na kwa hivyo lazima tuombe na nyinyi kwa heshima kubwa sana. Mfuate maagizo ya maofisa wetu wa usalama. Pia nataka nipongeze watu ya Red Cross kwa ile kazi ambayo wameng'ang'ana nayo leo na wanaendelea kutusaidia. So tukingoja kutafuta mili ambaye inaweza patikana, tukiendelea kutafuta wale ambaye hawaonekani, tujue itakuwa namna gani. Tukiwa na county government tutajua vile tutasaidia zile familia zimekuwa na shida. Kuna wale wamepoteza mali yao, tutakaa na governor tuone ni usaidizi gani tunaweza peana kwa hizo familia, na tunaweza kusaidia wale wamepoteza maisha vile tunaweza kuwapumzisha kwa njia ya heshima. Kwa hivyo sisi tuko na nyinyi, tunafikiria nyinyi, tunajali nyinyi, na ndio tuko hapa tuweze kusaidiana. Tumekubaliana?